Ni siku nyingine tena, ni siku ambayo ni siku ya Jumapili, ni siku njema na ni siku yenye bahati pia kwa wale walio na bahati, lakini pia ni siku yenye bahati mbaya kwa wasiokuwa na bahati. Ebana, jana nilitoa mbinu nzuri sana, mbinu ambayo ilionyesha matokeo chanya, ni mbinu ambayo ilisaidia kwa wale waliofuatisha nilivyosema, na kuna baadhi ya game kama mbili nilizisema pale kwamba kama hazitoweza kushinda basi kiukweli mimi nitaachana na kazi hii, lakini kulingana na strategy na ule uchambuzi na ile mbinu niliyokuwa nimeiweka, basi game zote zilifanya vizuri. Na game hizo ilikuwa ni Bayer Leverkusen alikuwa anacheza, lakini pia alikuwa anacheza Chelsea. Hao watu nilisema game hizo zikishindikana, kwa kweli subscriber mlio kwenye channel hii mjiondoe. Yaani niliongea kwa kujiamini nikiwa najua ninachokifanya ni nini. Kwa hiyo kwa yule ambaye hakubahatika kuitazama video ya jana na kufuata maelekezo, basi ajitahidi atazame ile video niliyotengeneza jana ili kuhakikisha anafanya hata siku nyingine vizuri. Hebu ngoja tuende tukaziangalie zile game nilizokuwa nimezizungumzia hapo. Na game nilizokuwa nimezizungumzia kama nilivyosema, ilikuwa ni Chelsea alikuwa anacheza Northampton, ambao matokeo yake Chelsea alishinda 3-0. Chelsea alishinda 3-0. Lakini kulikuwa na game nyingine tena ambao game hii ilikuwa ni game ya Ujerumani, ambaye ilikuwa ni game ya Ujerumani ambaye ilikuwa ni Bayer Leverkusen. Lakini Bayer Leverkusen alishinda 6-0. Alishinda 6-0. Kwa maana hiyo mbinu niliyoitoa jana ilifanya kazi kwa asilimia kubwa. Na kama unataka kuijua mbinu hiyo, tafadhali rudia video zangu, rudia video yangu ya jana, video iliyopita, utaelewa ni mbinu gani nilisema na ilifanya kazi vizuri. Lakini leo kuna mbinu nyingine. Hii mbinu itatumika kuipa timu ishinde moja kwa moja au uipatie double chance ya win or draw. Sasa kabla sijaendelea, niwakumbushe kwanza kusubscribe, kulike na kucomment, na kusema kitu chochote, kuzungumza. Panapofanya vizuri unasema vizuri, lakini panapofanya vibaya unasema ni vibaya. Lakini pia mshauri mwenzako, mwambie jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako, mshauri kwamba kuna jamaa anaitwa Master Two Odds, ukweli na uhakika, mshikaji yuko vizuri, anafanya vizuri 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 sana. Basi tuendelee. Mbinu ya leo tunaingia BetPawa kama kawaida. Mbinu hii bana tutafanya hivi na pia itatusaidia kupata odds kadhaa. Mbinu hii tutakayoitumia leo tutaweka na odds za Jumapili nazo tujaribu. Sasa mbinu hii tutafanya kama ifuatavyo. Taenda kuangalia game mfano Atalanta na Sassuolo. Kwa nini uweze kumpa Atalanta ashinde au umpatie Atalanta ashinde a draw, au Sassuolo ashinde au Sassuolo ashinde a draw? Utajuaje au utafanyaje? Mbinu hii bana, nisikilize kwa makini. Utaifungua ile Atalanta. Ukishaifungua kuna sehemu mbili tu za kwenda kuangalia. Sehemu mbili, naomba unisikize kwa makini ili leo pia upate kuwa mshindi. Yaani ukichukua ile mbinu ya jana ukajumuisha leo, hakika tunaenda kuwini, tunaenda kushinda. Na leo tutatengeza tiketi hii kwa wote pamoja. Basi hapo unachoenda kifanya we moja kwa moja nenda sehemu ya kwanza, achana na hii over under full time hii unaiacha, unaenda over under Atalanta full time, unaanza kumtazama Atalanta. Sasa kitu cha kuangalia, angalia hapa haya under, ukikuta timu ina under ya 3.5 na under ya 4.5. Yaani ukikuta timu inaishia under ya 4.5 na ikawa na odds at least 1.02 angalau, isiwe ikiwa chini ya Ya odi ya 1.02, yani ikawa mfano odi ya 1.01, hiyo achana nayo. Lakini ukikuta odds ni 1.02 na kuendelea, hii mechi inaenda kushinda kwa kiwango kikubwa. Lakini kabla ya kwenda kuamini, kamtazame na mpinzani yukoje. Mpinzani ameishia under ya 2.5 hapa, ameishia under ya 2.5. Hivyo mwenye uwezo wa kuscore zaidi hapa ni Atalanta, na kwa sababu amewekewa hadi under ya magoli 5, maanake uwezo wa kuscore goli 2, 1, 3 na kuendelea upo. Kwa hiyo hapa tunaenda kumpa Atalanta ashinde. Sijui kama naeleweka vizuri ndugu zangu, na kama hujaelewa jaribu kuirudia rudia hii video ili uelewe zaidi. Na mimi siishii kwa gemu hii, nitatoa mfano wa game nyingine. Kama hujanielewa hapa, nielewe kwa gemu hii inayofuata. Gemu inayofuata tuangalie Athletic Bilbao na Real Oviedo, kitu kama hicho. Sasa hii game ukiifungua pia, kama nilivyosema, kitu cha kwanza nenda ukaangalie over na under ya timu ya nyumbani na over na under ya timu ya ugenini. Kwa tutaanza kumwangalia over na under Athletic Bilbao. Hapa bana, Athletic Bilbao ameishia magoli under ya 3.5. Hana ile under ya 4. Lakini tukimwangalia mpinzani, yeye mpinzani ameishia under ya 1.5. Kwa hiyo hii game Athletic Bilbao ana uwezo wa kushinda au kutoa sare. Kwa hiyo kwa mfumo wa game hii unaenda kumpa Athletic Bilbao double chance. Lakini light kama angelikuwa hapa na under ya 4.5 na inaanzia over ya 1.02 na kuendelea, tungempa Athletic Bilbao ashinde. Hapa tutampa ashinde, atoe sare, ashinda draw. Kuna game moja hapa nitakuchanganyia baadhi ya masoko. Kwanza nimekufundisha kumpa mtu ashinde moja kwa moja, lakini pia nimekufundisha kumpa double chance. Sasa twende nikakuoneshe mechi ambayo unaweza ukaipa yes GG kwa asilimia. Mechi ambayo unaweza ukampa yes GG, mfano mkubwa hapa, twende tukamwangalie Manchester City na Liverpool. Hii Manchester City na Liverpool ukishaifungua unaenda kuangalia kama nilivyokuambia, napo utabaini tu kwamba hii ni yes GG au hii haitoi yes GG. Naomba univumilie, twende chap. Unaona tunaanza na Man City. Ukiangalia hapa Man City ana under ya 4.5, lakini odi yake inatukataa sisi kumpa mazima. Odi yake ni odi ya 1.01. Niliwaambia kumwamini mtu ashinde mpaka awe na odi ya 1.02 na kuendelea. Kwa hii imekataa, lakini inaonesha Manchester City ana uhakika wa kupata magoli kuanzia 1 na kuendelea. Tukienda kwa Liverpool, Liverpool hapa ana odi ya tatu, ana under ya 3.5, lakini odi yake kidogo iko chini. Lakini kwa maana hii, kwa mantiki hii inaonesha Liverpool pia anaweza akapata goli moja au mawili na kuendelea. Kwa hii game, kwa sababu wote wana under ya 3.5, yani we angalia Liverpool ana under 3.5, Manchester City under 3.5, maana yake wote wana uhakika wa kupata matokeo ya goli lolote lile, wote wanaweza wakapata goli. Kwa hivyo unaenda kuomba yes GG. Hii game tupige yes GG jamani, tutaitazama. Kwa hiyo hapo tumeshapata odi ya 2.45. Twende tukaangalie game ya Barcelona. Wengi wanatamani tujue Barcelona leo kwa jamani, kati ya siku ambazo upaswi kumwamini Barcelona kumpa shinde jumla ni leo. Hii game Barcelona usisubutu kumwamini moja kwa moja, japo ni timu kubwa. Hebu twende tukamwangalie vizuri. Kupitia hii mbinu niliyoisema, tunaenda kuangalia, tunamuona Barcelona mwenyewe. Ukitazama Barcelona unaona kabisa uhakika wa kupata goli moja na kuendelea upo, kwa sababu ana under ya ngapi? Huyu Celta Vigo, sorry, Celta Vigo ana uhakika wa kupata goli moja na kuendelea kwa sababu ana under ya 3.5. Kwa goli moja anaweza kupata. Lakini vile vile ukimwangalia hata Barcelona mwenyewe Ana under ya 4.5 na odi yake inaruhusu kumpa mazima, lakini pamoja na kumpa mazima GG itakuwepo kwenye mechi hii. Kwa usalama zaidi nenda ukaombe yes GG kwa Barcelona. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani hapa tumepata odds ya 3.56. Hizi hapa game utazitazama mwenyewe na utanipa majibu. Mimi kodi yake hii hapa. Kodi yake hii hapa. Jamani, mimi niwakumbushe kusubscribe, kulike na kucomment. Muendelee kunipa nguvu na mimi niendelee kuwachambulia mbinu mbalimbali, maujanja mbalimbali, kutafuta sehemu na kila sehemu niwaletee ili tushare pamoja, tufurahi wote, tushinde pamoja. Hongereni sana kwa wale mliofanya kazi vizuri jana mkafaulu, lakini pia msisahau kusubscribe, comment na kulike pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante sana na Mungu awabariki. Jumapili iliyo njema kwenu. Asante sana, asante sana.